Hii ina trend sana hiyo saa.
Hii saa bana. Kwanza tunawape taarifa, haifanani na midosho ile ambayo imezagaa Kariakoo.
Okay.
Wasijaribu pia. Yaani hii saa
Thamani yake shilingi ngapi?
Mimi nimeletewa tu katika yale mabegi matatu ya Kanye West na hii saa nayo ilikuwemo.
Kuna mabegi matatu ya Kanye West uliletewa. Hii ilikuwaje?
Mi Kanye ni mwanangu. Sasa sema wabongo wana tabia moja ambayo sio nzuri, mimi wanachukia sana.
H-Baba.
Kweli kabisa. Ukiwa unazungumzia uhalisia halisi, wao wanahisi unatafuta kiki.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Ukiwa unamtaja mtu unamfahamu ama unafahamiana naye, wanahisi unajiongeresha kwa sababu unataka kutrend.
Kutrend, yeah.
Yes. Sasa nataka niambie kitu kimoja. Mimi na Kanye nilitokea mwaka 2009. Tumekutana Cote d'Ivoire kwenye show Ivory Coast.
Ivory Coast, yeah.
Ushaelewa? Baada ya pale akawa mshikaji wangu, tukawa tunawasiliana.
Yeah.
Na hata Diamond Kanye West.
Kanye West huyu unayemjua huyu? Huyu ana albamu yake atakaitoe.
Yes. Na nikukumbushe wakati Diamond anakutana na Kanye West airport, walipiga picha.
Yeah.
Kama unakumbuka.
Yeah.
Sasa kuna vitu aliongea Diamond na Kanye. Na ndio baada ya kurudi Diamond akaniita ndo nikaenda kusaini kwenye ile kampuni yake. Ushaelewa hicho kitu?
Yeah.
Sasa watu walikuwa wanavuta picha. Inakuwaje? Ndio nawaambia sasa. Ukikutana na Wanyamwezi watakuuliza H-Baba yuko wapi? Sasa hapo ndo utajiuliza wewe. Mimi wala hata siongee kitu, mimi nitakaa pembeni tu.